Batu ya Goma, twaze bien, fuatilia histoire bien mwanzo mpaka mwisho. Ni histoire ya kweli ya hapa Goma. Le garçon pale kwa tembea pale quelque part kwa mwingine garçon asimama mu quartier, naongea ku téléphone pare kwa ongea na barafiki yake ku téléphone, mwingine anakia namsalimia: "Jambo, jambo kaka, jambo. Jina yangu Jile, niko mkimbizi, nitokea Masisi. Sasa niko na bitu, niko na besoin nikuongeleshe kadogo, sio kama unaweza itikia tuende pembeni." Mwingine, Francisco aseme: "Utanipotezea wakati." Hapana, sasa vitakawia, sawa, twende twende, mimi usinikulie wakati. Jo wale wanaenda kufika pembeni, banaenda fasi kwa hakuna fujo, banaelekea pembeni baongee ya seku mbio. Basi hapo niambie biko natani ambia nakuya anaanza se grangu, niko mkimbizi, njo vile nishakwambia.
Jile.
Sasa niambie mbio, hapana kuniexpliquer vya mingi. Nilitokea Masisi, tulikuwa na kuwa na ba ONG nina watumikia makazi za mingi. Jo siku baliendaka baliniachiaka minerai mwa hivi, bakiniambia na mimi itanisaidiaka. Sasa tulikimbilia pa Goma, mie sijue fasi, baliniambia nikibeba ku MONUSCO batanipatia makuta, mie sijue ku MONUSCO, siwe kama unaweza nisaidia unanifikisha ku MONUSCO. Ase sa granda kuaminia Yesu unaweza nitoroka watu ya Goma na bajua se nipatie telefoni yako na mimi nikamate kwa msosi nitoroke. Hapana, usiogope, twala telefoni yangu kwala we weka hayo daire, twala na hii chaînette iko cher mena twala hayo, siwezi kutoroka, siwezi kutoroka, mais au contraire faut twende mujema si wote tujiretrouver. Jo le Francisco anaanza mconvaincre, ngwa nilage watu tulikuwa nabo, we nichunge pale gisi uko na telefoni yangu na ile chaînette comme ça ninakuya nilage watu, njoo ukuye twende directement, twende ku MONUSCO batupatie makuta. Bakia pale kwanza, uko na telefoni yangu na chaînette biko cher sana, siwezi biacha. Jo ule akemudistraire, amemudistraire Francisco amedistraire. Asebakia pale, ninakuya, usiogope, ini minute tu, ninakuya, ninakuya. Sasa masta nimemkula, nimemkula, pika telefoni. Mwingine pale mbele asa nimewina, diamant ku telefone.
Jamaa njoo bosi
Ule masta ni kiwelewele. Njo ule Francisco mu quartier akienda angalia rafiki yake akimwita urgemment, se iko na kope anatamwambia. Ameenda elezea rafiki yake aseme: "Grand, kuko mutu mwenye nimekutana naye mkimbizi, nimemkula diamant bien bien, nimemwachia ile telefoni yangu na ile chaînette, amenipatia diamant hapa kwenye niko ninaweka diamant hapa, njo tumekuwa ba patron, tunalaga maisha ya kimaskini, patron patron." Babro wakifurahi sana sasa wameoa diamant. Jo mwenzake iko na muexpliquer gisa alimukula, akimwachia telefone, akimudistraire, akimutoroka. Gra pale anatosha diamant mupoche pale, baiangalie comme ça baende tafuta batu watabauzia hayo. Bro balimfungia mukarto, siyu ase mkimbizi ona alifunga mukarto, anatafuta ifungula diamant, alimwachia telefone ye amemkula diamant, anapatia mwenzake, "Twala ifungule, twala ifungule, huko rafiki yangu inaaminia sana." Mwenzake akitwala seleta nifungule, sasa alifungula, balimfungia fungia njo mumiti asa juu ya pupa kisikia neno ase diamant hakupita na vérifier, bamefungula bamekuta miti. Aliacha telefoni yake kule, aliacha chaînette, vyote alikuwa nayo alimwachia yeye, anawaza ki amemudistraire, kumbe walimfungia njo mamiti mukarto, aseme ni diamant. Bro anaanza: "Telefoni yangu hapana, hapana, biozekani mimi alinipatia diamant, nilisikia na kilo ilikuwa nayo." Bro anaanza paniquer, anaanza kumbuka telefone, amepana telefone ya $120 ku diamant, kumbe wamemfungia njo miti mukarto. Bro anaanza poteza kichwa, njo bichwa ashabitupa. Mwenzake pale ashacheka sana, ase: "Bro, miti vraiment wakupakale miti, mutu mwanakomalia muvile." Francisco ase: "Hapana, hapana, hapana, siwezi comprendre mon téléphone." Anakimbia sembo ifo ule mutu ni mufuate. Anakimbia. Kama kuko mutu munajua basha frapper muvya hivi ama we peke basha kufrapper, twambie mu commentaire.